Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 84 ya kufanya mkusanyiko usio halali imeshindwa kuendelea kusikilizwa mara baada ya mshtakiwa namba 38 Maria Julius kuanguka ghafla mahakamani leo, ambapo mshtakiwa namba 1 Diana Bundala amesema kuna watuhumiwa wengine hawajapatiwa matibabu mpaka leo toka wakamatwe Februari 22. Wakili wa utetezi katika kesi hiyo unaoongozwa na Amri Linus ameiomba mahakama kutoendelea na kesi kutokana na mteja wao Maria Julius kuanguka ghafla akiwa mahakamani. Hivyo ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kesi wakati mteja wake akipelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Kutokana na hoja hiyo, upande wa jamhuri ambao umeongozwa na wakili Dorcas Akio akakubali maombi hayo yaliyowasilishwa na upande wa utetezi. Kwa upande wake, hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Clesensia Mushi mara baada ya kusikiliza pande zote mbili ameiahirisha kesi hiyo hadi Septemba 19, 2022. Zumaridi amerudishwa rumande huku washtakiwa wengine wakiwa nje kwa dhamana. Naitwa Dula Tizedei na hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Kuna watu wengine hata humu afya zao sio nzuri. Tangu wamekamatwa wamepigwa sana. Hawana hata wenyewe afya zao sio nzuri, wako humu. Maana siku ya ukamataji alipigwa sana, alafu aliungua. Ana alama kubwa sana hapa imeungua. Alilazwa mwezi mzima Bugando. Na alitolewa Bugando kabla ya matibabu hayajaisha. Watu wa magereza wakamtoa Bugando. Kwa hiyo kuna mtu alijitolea kuendeleza kumtibu, lakini yeye yule mtu aliyejitoa kumuendeleza kumtibu akashindwa, gharama zikawa kubwa. Umeona? Kwa hiyo sasa huwa bado ana maumivu makali sana. Hata tunashangaa amedondoka ametoa mapovu hapa mbele yetu. Sasa hatujui, serikali tusaidie, labda imuendeleze matibabu. Watu wa magereza wakawa na mtibu, baadaye wakasema wameuniwa wametosha. Kwa hiyo alitolewa kabla ya magereza, wakatoa na wakatuomba kwamba adhaminiwe atoke nje ya zamana. Kwa hiyo tukamtoa nje ya zamana kwa sababu ya magereza, sema adhaminiwe huyu mtu aendelee kutibiwa huko nje na ndugu zake. Lakini aliumia kipindi cha kukamatwa, kipindi tunakamatwa tuliwe kwenye gari, ile gari ilikuwa imejaa sana, imejaa sana watuhumiwa. Kwa hiyo aliungua, si ni exhaust hiyo siwezi kujua. Wakati wa kushuka kwenye gari akawaonyesha nimeungua hapa, lakini ndiye akapigwa virungu hapo hapo alipoungua. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda magereza, tukaenda naye magereza hivyo hivyo. Amekaa magereza ndani ya wiki moja na kitu. Kwa hiyo baadaye magereza wakamchukua wakampeleka Bugando. Walipompeleka Bugando wakaenda kumfanyia operation, upasuaji mara tatu. Tunaiomba serikali jamani isaidie matibabu juu ya huyu mtoto. Itusaidie endeleze, maana mimi nimeshikiliwa mpaka sasa hivi niko ndani, sina uwezo wa kumtibisha, na aliyekuwa anamtibisha naye ameishiwa, amemtibisha sana.
Shauri namba 12 ambayo ilipangwa kuendelea leo mbele ya Mheshimiwa Mushi, tumeshindwa kuendelea kwa sababu mshtakiwa namba 38 aliugua ghafla na kuanguka ndani ya mahakama. Baadaye alikimbizwa hospitali. Sasa katika taratibu za uendeshaji wa mashauri ya jinai, hakuna shauri la jinai linaloendelea kama mshtakiwa hayupo, na kwa sababu dharura yake ni dharura iliyotokea ndani ya kimahakama, hatukuhitaji kuwa na mdhamini kwa kuwa alikuwa amefika yeye mwenyewe binafsi mshtakiwa. Kwa kutokana na hilo, Mheshimiwa Hakimu ameahirisha shauri hili mpaka kesho, tuangalie na hali ya mshtakiwa nayo inaendeleaje. Basi kesho kama utakuwa kuna nafasi ya kuendelea na afya yake itakuwa imetengamaa, tutaweza kuendelea.